Ndio Unyamwezi unaotumika. Mtoto mdogo anaenda kwenye BET kuangalia Wanyamwezi walivyochukua tuzo. Burna Boy alikuwepo ndani anachukua tuzo. Umeona Burna Boy yuko na Harmonize. Harmonize kashika hii tuzo hivi. Ya bana. Wanapeana cheers, wanagonga msosi. Msanii gani wa kibongo bongo ameshaenda BET kwenda kuangalia tuzo? Mimi nakumbuka BET ndo alichukua nani? Rayvanny. Na Rayvanny alichukua BET kama ndo hivyo tu. Umeelewa sijui. Lakini hata wote waliokuwepo, issue sio kuchukua bana tuzo za BET au usiku wa BET wa tuzo tarehe fulani. Sawa bana. Baada ya siku 10 mbele unajipanga, unatoka hapa. Unaenda Marekani, unachukua hoteli, unaishi pale. Sawa bana, unatafuta maduka mazuri ya nguo mzuri kwamba ukivaa ufanane nao na wale Wanyamwezi wakuu. Usivae makanjinja yako umetoka nayo huko Kimasai, hatutaki. Vaa vitu vinavyoeleweka. Ona Mnyamwezi kaingia pale. Anaeleweka kabisa huyu msanii. Ana malai za Kinyamwezi nini ile, ana madundo nini fresh.
Umeniambia kwamba Harmonize hana shobo. Harmonize hana shobo za kuposti picha na Navio Music.
Babu, pale shobo Harmonize kana shobo angepiga picha na Wanyamwezi kibao pale wasanii mle ndani na angepost.
Unafuatilia PTV Tanzania.
Harmonize alifika kwenye viwanja ambako tuzo za BET zilikuwa zinatolewa pale. Harmonize yuko na Navio Music, wanamuziki wengi ambao Harmonize alijumuika nao kutoka Marekani pale. Unadhani mwendo huu wa Harmonize hadi kufika kwenye viwanja ambako tuzo za BET zilikuwa zinatolewa, Harmonize inaleta picha gani hii kukaa kama sehemu kama zile?
Maana unajua ukikaa na Waridi unaona unanukia.
Kana Waridi, Harmonize amekaa kwenye waridi kabisa pale.
Unaona unanukia. Yupo Makonde pale kachili.
Kavimba pale.
Na vipande vya mibaba. Vipo kibao tu pale.
Naona wasanii wa Kinyamwezi kabisa kutoka Los Angeles Marekani wako pale.
Wamechili pale wameenda kusupport BET kama nilivyokuambia mara mwisho, wasanii wetu lazima waamke. Sio kila tuzo hizi zinazotoka hizi ni kwa ajili yao. Nenda na wewe ukaonekane.
Wakuone pale kwamba who are you?
Nane pale. Inawezekana kitendo cha kuonekana na wewe kukufikiria.
Na utajiuliza ni nani huyo?
Of course, waandishi lazima, paparazzi lazima waje. Huyu nani? Huyu nani? Unajua zile. Ya, kwa hiyo kidogo huu nani, huu nani, mwisho wa siku watu wanakuona.
Kwa hiyo kumbe kuonekana onekana hivi sehemu kama hizi lazima upate faida kidogo na manufaa mbalimbali kwenye harakati zako, au sio?
Ndio maana Makonde sasa hivi na mwezi wa 3 yuko kule, maana yake sasa ameshakutana na marafiki, watu tofauti tofauti wanasapotiana nini fresh. Si ndio maana bado yupo. Anaendelea kufanya kazi zake kule. Anaona kile anachokifanya kinakuwa rahisi baada ya kutengeneza connect fun hivi ya watu, watu wamemshika mkono, bado nataka nini? Nataka nitoe video ambayo inawezekana kamera hizi hapa kila kitu hivi, director anataka hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Hivyo yani, au sio bana? Mwisho wa siku matuzo makubwa kama hapa yanapotoka wanaenda. Matuzo makubwa yanapotoka South Africa, Nigeria, wanaenda kuonekana. Unamchukua mtoto, mama mtu unakaa pembeni hapa mnapendeza, mnaenda pale. Au sio bana?
Yaani kwenda pale si ni kwamba ambako upate tuzo.
Ah, no. Pale si kama mahakamani tu. Mwenye kesi mwingine wewe unaenda kusikiliza. Anayefungwa mwingine wewe unaona tu anafungwa. Kwa hiyo unajifundisha kama mahakamani. Mahakamani ukienda maana yake unajifundisha. Sawa bana. Kweli kama sehemu kama sio kwamba unaenda watu maalum. No. Sawa.
Kuna waalikwa.
Waalikwa wapo. Sawa bana. Lakini sasa wewe si msanii mkubwa. Unasubiri ualikwe ili weje? Timba pale pale.
Na makoti meusi.
Sasa je, ukavimbe bana maleza nini, mwisho wa siku unapita hivi. Unaona bana? Sasa nyinyi huko mnahangaika hangaika tu, mara mko huku, mara mko huku, mara mko huku, mara mko huku, mara
Mara amen, mara amen, mara amen.
Sasa Mwijaku ameshasema anamsubiri Harmonize ampe maua yake. Msanii gani wa kibongo bongo ameshaenda BET kwenda kuangalia tuzo? Mimi nakumbuka BET ndo alichukua nani? Rayvanny. Na Rayvanny alichukua BET kama ndo hivyo tu. Umeelewa sijui. Lakini hata wote waliokuwepo, issue sio kuchukua bana tuzo za BET au usiku wa BET wa tuzo tarehe fulani. Sawa bana. Baada ya siku 10 mbele unajipanga, unatoka hapa. Unaenda Marekani, unachukua hoteli, unaishi pale. Sawa bana, unatafuta maduka mazuri ya nguo mzuri kwamba ukivaa ufanane nao na wale Wanyamwezi wakuu. Usivae makanjinja yako umetoka nayo huko Kimasai, hatutaki. Vaa vitu vinavyoeleweka. Ona Mnyamwezi kaingia pale. Anaeleweka kabisa huyu msanii. Ana malai za Kinyamwezi nini ile, ana madundo nini fresh.
Sawa.
Pendeza yani, afu yuko na Wanyamwezi wa Kiafrika wenzake. Unajua no, umeona dogo ile hataki shobo. Sio kwamba ana picha za Wanyamwezi wa kizungu, no. Lakini pesa amepiga picha na kina nani? Huyo Navio kashapiga collab na Diamond yule. Sawa bana. Kashapiga collab na no, Harmonize naye kapiga naye vile vile. Umeelewa? Diamond kapiga naye yule collab nyimbo moja hivi.
Navio.
Nyimbo gani?
Au unaongea nayo?
Na vio bana. Hiyo nyimbo ilikuwa kama unamzungumzia demu hivi. Na nakumbuka Rich Mavoko alihusika sana kwa ile goma kipindi kile Rich Mavoko bado yuko Wasafi pale. Nasoma sijui. Usiku yule demu ndo anakuja kuchukuliwa na vio anaondoka naye kwenye hiyo video. Naipata ile ngoma sijui inaitwaje, maskini ya Mungu, nitakutafutia baadaye. Wauni wameenda. Wameonekana. Wewe nani? Unaenda kuonekana viwanja viunga vya Jangwani, sijui wapi, sijui nini mnataka. Yaani vitu ambavyo havieleweki. Mwisho wa siku tukiongea na Dingano, Dingano anaongea bila sijui bila Mwambino hawezi kupata nini, bila sisi tunaongea ukweli. Hata nyinyi mafansi wa Wasafi au mafansi wa Mwambino mnajisikiaje sasa? Okay, mafansi wa Mwambino wanajisikiaje sasa hivi Mwambino anaenda kupiga collab na Baba Levo? Hebu tuache yote. Sawa. Watu wanajisikiaje Mwambino anavyopiga collab na Baba Levo?
Yaani watu wanajisikiaje?
Twende mbele twende nyuma. Mafansi wake wale ambao na mwanadingano mieusha wanajisikiaje? Mwambino kutoka juu mpaka Baba Levo, atuache kidogo. Tafadhali. Tafadhali tuache.
Umeniambia kwamba Harmonize hana shobo. Harmonize hana shobo za kuposti picha na Navio Music.
Babu, pale shobo Harmonize kana shobo angepiga picha na Wanyamwezi kibao pale wasanii mle ndani na angepost. Lakini mimi naamini tu picha amepiga nazo na hajaposti. Ameposti picha za ngozi nyeusi wenzake. Unaona alivyokuwa na akili mtoto?
Hajaposti picha
Ya ngozi nyeupe? Ameposti picha ya Waafrika wenzake, wasanii wenzake wa Kiafrika. Si ndio wale kana vio? Na kuna wasanii kibao pale mpiga nao picha. Lakini kuna Wanyamwezi kashapiga nao picha pale kwenye lady, au sio bana? Lakini hajaposti kwa sababu anaona nikiposti hizi mambo atakuwa au sio bana? Na posti hizi hizi ambazo zinaendana na uasilia wangu. Nikifika huko nitaposti vile vile. Kwa kila hatua dua ndio Unyamwezi unaotumika. Mtoto mdogo anaenda kwenye BET kuangalia Wanyamwezi wanavyochukua tuzo. Bana Boy alikuwepo ndani anachukua tuzo. Umeona Bana Boy yuko na Harmonize? Harmonize kashika hii tuzo hivi ya bana. Wanapeana cheers, wanagonga msosi. Fresh. So wako Wanyamwezini wote. Alafu ndugu yake yuko kule. Nini kinachoendelea? Na ndio maana akaenda. Na naamini baadhi alimwambia bana dogo njoo.
ni Bana Boy.
Mambo sio mengi, njoo mwanangu. Na wakakaa nini fresh, bana iko hapo, yeye iko hapo.
Kwa hiyo huenda Bana Boy ndo alimconvince Harmonize ashiriki pale kwenye usiku wa tuzo.
Achana maswala ya kijinga bana. Kila siku nimesha kuelekeza upepo wetu mwingi mnaoona sisi, bana boy naye ananukiza nukiza huko. Sasa unashangaa nini? Mimi nilivyo bwana Makonde pale nikajua chuma. Mnyamwezi si yuko pale? Mzee wa UEFA. Sasa je? So Jangwani UEFA. Yuko na Makonde pale.
Inasemekana kwa sawa. Kwa hiyo Harmonize huenda ndo kawa mwanamuziki wa kwanza kutoka East Africa kujumuika kwenye usiku wa ugawaji tuzo, au sio?
Wala. Makofi kidogo. Hivyo. Na anasema kuiwa bishe
Mwanamuziki wa kwanza kutoka East Africa
kwenda kwenye ukumbi wa tuzo wa BET, yuko Marekani, anatumia hela na ameenda pale, amelipa hela na ameingia ndani, yuko na mwanawe Bana Boy, mpaka Bana Boy anachukua tuzo. Kaona show, kaona yani, kajifundisha, yani katoka na vitu vingi Harmonize pale pale. Kamuona nani pale Davido anakunguta show pale kibabe la Kiafrika, la kiasiri asiri, au sio bana, wazungu wanalia wananyanyuka. Harmonize pale anajiuliza vitu vingi, au sio bana, anajifundisha vitu vingi. Unaona bana, IQ yake inakuwa, au sio bana, anavyoona wasanii tofauti tofauti wanavyoperform kwenye stage, stage inatakiwa iwe vipi, wanatakiwa hapo ufanyeje, hapo ukaeje, hapo ufanye nini, mafansi wakiwa kwenye ukumbi wanaitaka nini, wanahitaji nini, mafansi wakiwa kwenye ukumbi vibe lao nyimbo gani, wanahitaji kitu gani. Umeelewa sijui Bana Boy anavyoenda kuchukua tuzo anakuwa na tabasamu gani, amevaa kinyamwezi gani, amevaa vipi. Oya, wewe vipi, achana na Harmonize bana, tuongelee masumbu yuko haya mambo moja huku. Unajua masumbu yuko? Masumbu yuko unajua? Maji machafu ukikanyaga kanyaga sometimes kuna kwa sijui nyara sijui dudu gani vidole vinakaa hivi. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuwa unatembea hivi ndio masumbu yuko yani. Umeelewa sijui? Ndio hawa vindampea. Kwa hiyo watatulia sana. Yaani bado sana. Na Mwijaku mimi namkubali sana. Na Mwijaku huaga fichi fichi upumbavu.
DC.
Tunamsubiri Harmonize tukampe maua yake uwanja wa ndege. Iko wazi. Yaani iko wazi kabisa. Umeona nini morning call inavyosumbua huko. Inachaguliwa tu mara hii kwa wiki, huku kwa mwezi, huku kwa nini namba moja, inavuruga vuruga tu. Tuende na yeme. Ijumaa. Yaani sasa hivi ukitoa kitu njingo, kofi, au sio bana? Yaani hivyo ni mpaka watulie waje kutuomba samani.
Sawa, ni dhahiri kabisa kwamba Harmonize huenda kaja kuchukua kiti cha watu waliotamba kwamba sisi ndio sisi.
Sio kashachukua muda.
Harmonize kachukua viti vya wasanii waliotamba, sisi ndio sisi.
Ndio maana yuko Marekani ana kipamba.
Anakiweka sofa kidogo, maua maua, kama kuna ukingi ukingi, kuna nini nini pale anapeleka weka nini sawa nini fresh. Kirudi hapa DC kashaongea. Mfalme ni Harmonize wa muziki Bongo Flava. Utaongea nini? Nani anapinga? Mimi akishaongea DC sipingi. DC anaongea fact. DC ukifanya ujinga na kuchana. Ukifanya uzuri anakusifia, uwe singeli uwe msanii mkubwa. Hana noma yule. Na hana mbambamba. Kashaongea, tunamsubiri mfalme wa Bongo Flava, tumpe maua yake pale. Na yeye ndo amesema atuongoza jopo la Mwijaku hadi taifa pale tunatembea hivi. Tumevaa kaniki nyeusi tunaenda kumpokea mfalme. Kwa hiyo tuwasubiri hao na ame hao. Mabantu wameshaimba sana. Hizi nyimbo hizi mabantu wameshaimba sana hizi. Mimi kinachoniuma, kinachonitesa mimi mpaka sasa hivi. Kinachonitesa mimi. Ndio maana mimi siachi kumuongelea huyu Mwambino. Mwambino anatudhalilisha mziki wetu sisi, anatutia aibu. Tulishamtengeneza. Tulishamtegemea tupeleke ugaibuni. Au sio bana? Yaani tusishangae Mwambino akienda Ufaransa kijiji, akienda Ujerumani kijiji kama bana vile, au Wizkid au Davido. Ndio level za Mwambino mimi ninavyofahamu mimi. Uturuki kijiji, alishaanza kupiga show za Afrika Afrika, mashindano ya Afrika Afrika, pasafi kabisa. Sijui mwisho wa siku kafeli ya wapi. Mimi kinachoniuma anavyozidi kushuka kimziki. Anavyopiga kazi na watu ambao hawana mbele wala nyuma. Alafu huyo mtu anaitwa Chawa. Why? Sibonge piga show nini? Sibonge piga collab na Mario.
Kwa hiyo Diamond ameshirikishwa na Chawa.
Yule sio msanii.
Chawa amemshirikisha msanii.
Yaani kama H Baba leo hii ashirikishwe ngoma na mtu, H Baba sio msanii kwa sababu hana mvuto tena kwenye game, kalala. Sasa unaniambiaje wewe msanii wakati ameshajengua, wakati msanii yuko Chawa? Kwa hiyo mwisho wa siku Mwambino amefanya kazi na Chawa, sio msanii. Iko ndo kitu ambacho mimi kinanitesa kwa nani Dingano huyo. Hata siku mimi Harmonize akaja kuimba nyimbo na watu wakijinga jinga na mchani huko. Naambia ah, bro hapa natufelisha. Maisha na stage. Mungu akishakupa nenda kwenye stage yako uliopewa. Achana huku, huku Uswahilini waachie wenye uswahili wao. Mimi kinachonitesa Mwambino anazidi kushuka chini, kushuka chini maana yake anafanya kazi na wasanii ambao hawapo kabisa YouTube kwenye wasanii. Kwa hiyo Mwambino amefanya kazi na Blue Chawa, hajafanya na msanii.
Kwa hiyo Blue Chawa hawezi kumpeleka popote Diamond.
Blue Chawa hata mimi nikifanya kazi atanipeleka wapi? Kwa sababu yeye tayari ashakuwa chawa, kazi yake ni kwa gonga gonga watu kwa maneno. Unasoma? Sasa nyimbo inaenda wapi? Yaani bora angepiga nyimbo na Zuchu au sababu au bora angemrudisha Lava Lava kidogo tungesema yes, Mwambino sasa kakasirika. Kumbe ukaji wake kimya huu ana watu wa vijana ambao wamefanyaje? Wamepotea. Baba Levo? Ah, sio kweli.
Unafuatilia PTV Tanzania